Jambo mwanamichezo, na wakati mwingine wa kuingia viwanjani kama ilivyo ada, tumakinike kispoti. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Manchester United wanafikiria kumnunua kocha wa Newcastle Eddie Howe huku kukiwa na sintofahamu kuhusu mustakabali wa Erik ten Hag kwa mujibu wa Daily Express. Arsenal na Chelsea wamekuwa miongoni mwa vilabu vya Premier League vilivyomfuatilia forward wa Bologna Santiago Castro ambaye amefanya vizuri kwenye ligi ya Serie A na ligi ya mabingwa. Newcastle United wanafahamika kufuatilia kwa karibu hali ya mabeki wawili wa Premier League kama Wout Faes wa Leicester City na Nikola Milenkovic wa Nottingham Forest. Manchester United wameamua kumwachilia Anthony katika dirisha lijalo la usajili la Januari, huku winga huyo wa Kibrazil akiwindwa na klabu yake ya zamani ya Ajax pamoja na wachezaji wawili wa ligi kuu ya Uingereza Newcastle United na Crystal Palace. Anthony alipewa kiwango cha juu katika kipindi cha kwanza cha mafanikio akiwa Ajax na kusababisha Man United kulipa pesa nyingi kumsajili msimu huu wa joto wa mwaka 2022, na inaonekana kwamba miamba hao wa Eredivisie wako tayari kumrejesha katika kipindi cha pili. Caught Offside inasema Anthony haijamsaidia hata kidogo akiwa Old Trafford, na haishangazi kuona Red Devils wakijiandaa kuachana naye msimu huu wa baridi, huku vyanzo vya habari viliambia Caught Offside kwamba mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 anapatikana kwa mkopo au uhamisho wa kudumu. Mkopo unaonekana kuwa na uwezekano mkubwa kuliko kuuzwa kwa sasa, huku United wakifahamu kuwa vilabu vinaweza kutokuwa tayari kutoa moja kwa moja na ofa ya kudumu kwa mchezaji huyo baada ya kiwango chake duni na kukosa kucheza katika dakika za kawaida siku za hivi karibuni. Shirikisho la soka limeripoti kuwasiliana na Pep Guardiola kuhusu uwezekano wa kuwa meneja ajaye wa England. Mkataba wa Guardiola na Manchester City unaisha msimu ujao wa joto, na The Times inadai FA ilifanya mawasiliano naye mwanzoni mwa msimu ingawa bado haijapata jibu. Paul Pogba anasema amekataa ofa ya kujiunga na klabu ya Urusi huku akikaribia kurudi kucheza. Mshindi huyo wa kombe la dunia la Ufaransa anaweza kurejea uwanjani mwezi Machi baada ya kupunguziwa marufuku yake ya miaka 4 ya dawa za kulevya hadi miezi 18 tu na mahakama ya usuluhishi wa michezo. Kwa mujibu wa gazeti la France Football, klabu ya Urusi ya Brok Boys FC ilimwendea Pogba kwa nia ya kutaka kumsajili, lakini ofa hiyo inadaiwa kukataliwa na mchezaji huyo. Winga wa Athletic Bilbao Nico Williams amesisitiza kuwa ana furaha katika klabu yake ya sasa huku akiendelea kuhusishwa na uhamisho barani Ulaya. Sky Sports News iliripoti kwamba Chelsea ni moja ya vilabu vingi vinavyofuatilia hali ya wachezaji wa kimataifa wa Hispania wakati wa usajili wa majira ya joto. Hata hivyo, licha ya kuhusishwa pia na Arsenal na Barcelona, alibaki klabuni hapo na sasa anaonekana kusalia hapo kwa siku zijazo.